Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimeona niwaite hawa wewe pamoja na hawa wenzetu wa TAMISEMI kwa ishu moja tu. Unajua pamekuwa na maagizo mengi mengi na maagizo haya mengine actually yanakuwa na mwelekeo wa kuchonganisha serikali na wananchi wake. Unajua, kwa bahati nzuri tuliozunguka kuomba kura za wananchi ni mimi na wewe pamoja na waheshimiwa wabunge wa kina Jafo. Hao ndio wanajua hali halisi za shida za wananchi. Sina uhakika kama wapo wengine zaidi ya sisi tunaojua shida za wananchi. Wewe ulipozunguka maeneo yako yote wakati ukiomba kura, ulipata malalamiko ya kila maeneo. Mimi nilipozunguka maeneo yote nilipata malalamiko ya kila maeneo na ya wananchi na kero zao. Waheshimiwa wabunge walipozunguka maeneo yote maeneo yao yaliyokuwa yanawahusu, walipata malalamiko ya wananchi na wakaahidi kwamba watayatatua kwa njia fulani fulani.
Yao.
Waheshimiwa madiwani nao walizunguka, na ndio maana Watanzania wakakaa wakaamini kwa yale tuliyokuwa tunayazungumza kwa wananchi kwamba tutayatatua. Na nafikiri hayo ndiyo matumaini yao wananchi. Sasa kwa hali inavyoelekea kwa sasa hivi, pameanza kuwa panajitokeza amri za ajabu ajabu, hasa zinazotolewa na viongozi ambao tuliwaamini kwamba watatekeleza yale tuliyowaambia wakatekeleze. Na swala moja ambalo limeniudhi kidogo ni hili swala la wamachinga. Mimi na wewe tulizungumza kwamba tutatengeneza mazingira mazuri kwa wamachinga,
Ndio.
watafutiwe maeneo ya kufanyia biashara zao kwa utaratibu ulio mzuri.
Maeneo.
Na mimi nafahamu kabisa huwa sipendi wamachinga wafanye kazi kwenye road reserve. Na hili nimekuwa nikizungumza tangu nikiwa waziri wa ujenzi. Lakini katika maeneo mengi, especially nilipokuwa Mwanza, nilipata malalamiko haya na nikazungumza mkutano hadharani kwamba wamachinga hawa ndio waliotupa kura sisi, wakatuweka madarakani. Lakini hakuna sheria katika nchi hii inayosema mtu wa biashara ndogo ndogo au machinga hatakiwi kukaa katikati ya mji. Tukianza kwenda kwenye utaratibu wa namna hiyo, maana yake tumeanza kutengeneza magrupu ya Watanzania kwamba kuna Watanzania fulani ambao ni klasi fulani wanatakiwa kukaa katikati ya mji na Watanzania wa klasi fulani hawatakiwi kukaa katikati ya mji. Huo si mwelekezo wetu na wala ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi na wewe tulipita kukinadi. Hakuna mahali popote panazungumza kwamba tunatengeneza klasi za watu wanaostahili kukaa mjini na wengine hawastahili kukaa mjini. Sasa nimeona hili nilirudie kulizungumza na nataka nilizungumze mara ya mwisho, sitarudia tena kuzungumza. Pamekuwa na tabia ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kufukuza fukuza tu watu wa machinga walioko mjini bila utaratibu.
Ishu imejitokeza Mwanza.
Mwanza.
Na nawapongeza sana wamachinga, hawakufanya fujo, wametulia. Nilizungumza kwenye mkutano wa Biafra hadharani kwamba hawa wamachinga msiwatoe.